Atakulinda, atakuponya, atakutawala, atakupigania na atakutetea. Huyu ni Mungu ameapa katika neno lake kwamba hatakuacha uitwe yatima, bali atakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa unipe masikio yako na moyo wako ili tuone kile Mungu alicho nacho siku hii ya leo, maana Mungu wetu si mwanadamu akutoe nyumbani kwako, anitoe nyumbani kwangu akiwa ana kitu cha kutuzungumzia. Mungu siku ya leo ana kitu cha kutuzungumzia, na wewe una haki ya kukipokea na kusema ni asante Baba wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ningependa tuongee using your tongue for long life. Huo ulimi wako unauona ukiwa unautumia kwa kutafuna chakula na hata kuongea na kuwasiliana na watu. Using your tongue for long life. Using my tongue for long life. Na sio maisha yako tu, unaweza kutumia ulimi wako ukahakikisha watoto wako, mama yako, baba yako, you declare long life kwa maisha yake. Maana ulimi wako unatakiwa ukatumike kwa ajili ya maisha marefu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla hatujaendelea sana, ningependa kuhakikishie prayer and faith opens doors. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo kitu tunaitanga maombi na imani. Mlango kama huu ufunguliwa na imani, tena ufunguliwa na maombi. Mlango wa uponyaji unafunguliwa na maombi. Mlango wa uzima unafunguliwa na maombi, na mlango wa ushindi unafunguliwa na maombi. Kwa hiyo ningependa huo uwe ni msingi kwamba prayer and faith opens doors. Nenda nami kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Hapo ndipo tunapoweka tofali letu la kwanza ya kujenga ujumbe wetu wa leo, na ninaamini kwamba Mungu atatusaidia na tutaendelea. Prayer and faith opens doors. Maombi na imani hufungua milango. Kwa hiyo kwako wewe, jambo liwalo lolote, pengine unataka kuombea watoto wako, unataka kuombea mama yako, baba yako, watu wako na wale ambao watu hawajaokoka, prayer and faith opens doors. Unataka kuishi maisha marefu, ukae miaka 120, uwezo huo uko ndani ya ulimi wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuanze na neno hilo la Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 8, ndiye tuingie tuone jinsi kutumia ulimi ama ndimi zetu kwa ajili ya maisha marefu. Hakuna mtu huwa anapenda maisha mafupi, kila mmoja anapenda maisha marefu, na ni mapenzi ya Mungu tukaishi katika hii dunia ili tuendelee kuona ukuu wa Mungu. Biblia inasema hivi, mstari wa 7, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unajua hapa tuko Voi, tuko Sikujua Juu, tuko kaunti ya Taita Taveta, na tunaweza tukatafsiri maandiko haya kwa uwezo wa Bwana. Kwa malaika wa kanisa la Holy Spirit Fire Deliverance lililoko Voi, Sikujua Juu, andika haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo anenaye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye afunga wala hapana afunguaye. Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kanisa ama kwa malaika tuliye naye katika ibada ya leo, na kwa malaika wa Bwana aliye na majukumu na kanisa hili la Holy Spirit Fire Deliverance Ministry, sikujua juu maeneo ya Mabomani. Haya ndiyo Bwana anayosema. Anajua udhaifu wetu, anajua unyonge wetu, anajua wale wanaopigana nawe, anajua wale wanaoteta nawe, anajua mashambulizi yote. Lakini huyu aliye na ufunguo wa Daudi asema anajua hayo yote unayepitia, anajua yale yote ninayopitia, anajua magonjwa tunayopitia, anajua maradhi yote tunayopitia, na anajua changamoto. Na maandiko haya Mungu alipomtumia Yohana wa Ufunuo, huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa kiajabu. Alizungukwa na criminals, akazungukwa na wanyama akiwa kisima cha Patmo, na alipambana na shida ili kutuandikia maandiko haya, ili kumsikiliza Mungu kutuandikia maandiko haya. Alikuwa apendwi na state yake na nchi yake, na ndiposa akakamatwa na akapelekwa katika kisima cha Patmo, mahali ambayo marafiki zake walikuwa ni wanyama wa porini, wanyama wa mwituni, nyoka wakali, watu wabaya. Hawakupenda kusikia habari ya Yohana. Kumbe Mungu alimsukuma huko akaandike maandiko haya ambaye imekwenda kutusaidia kuanza ibada yetu ya leo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, ama kwa malaika anayelinda kanisa la Kristo lililoko mji wa Voice kujua juu linaloitwa Holy Spirit Fire Deliverance Ministry andika haya. Na akaendelea kusema, haya ndiyo anenayo aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na funguo, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye awezaye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umekuwa na shughuli nyingi na ungekosa hata kuja kanisani leo, lakini kwa sababu ya kumheshimu Mungu wako na kujipata kanisani leo, kwa sababu ya bidii, pengine hata kulikuwa kuna vipingamizi ambaye sasa leo baridi vile imekuwa, mimi leo ninaweza huenda nisipatikane kanisani. Mungu anajua uaminifu wako na Mungu anajua vile moyo wako unaendelea kung'ang'ana na kutafuta uso wake. Anasema ameweka mlango mbele yako, mlango wa uponyaji, mlango wa ushindi, mlango wa baraka, mlango wa kuinuliwa. Yeye anayesema hivyo ndiye aliye na funguo za Daudi, na akisema ninafungua baraka zako, hapana anayeweza kukuzuia kutopata hizo baraka. Akisema nimefungua mlango wako wa uponyaji, hapana awezaye kuufunga, maana anajua uaminifu wako na vile umelitunza jina lake.
Amen.
Wapendwa wangu, neno la Mungu tunalitazama kwa ufahamu wake. Hatulitazami neno la Mungu kwa ufahamu wa wanadamu. Mungu anaposema ninayajua matendo yako, anamaanisha hata yale unapitia anajua. Anamaanisha hata wale wanaotumiwa na shetani kuenda kinyume chako anawajua. Anamaanisha bidii yako, unaweka bidii ukitenda chochote kile ili ukafaulu kifedha na ukafanikiwa. Mungu anajua, na ndiposa anasema nimeweka mlango mbele yako, wala hapana afungaye. Watu watajaribu kufunga mlango wako wa kifedha, watu watajaribu kufunga afya.
Yako, watu watajaribu kufunga yaani ufanisi wako, lakini shida ni kuamini. Maana ninasema hapana afungaye. Maana Mungu akisha kusema nitakubariki, anamaanisha nitakubariki. Anaposema ninajua matendo yako, nami najua vile umeshikilia wokovu, nami najua vile ulivyo na imani, maana umelishika jina langu na haukulikana. Siku ya leo kuna wengi ambao wamelikana neno la Mungu, hata wengine ni kwa sababu ya mambo yao, lakini kwako wewe kutoka kwako nyumbani na kujikuta mahala hapa au kukana siku ya leo ambaye ni siku ya kumwabudu Mungu wako, na hiki ndicho Mungu angependa uzingatie, kwamba Mungu akifungua mlango, tunajua kuna wachawi, kuna warogi, hakuna yeyote anayeweza funga ule mlango ambaye Mungu ameuweka mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndipo nikasema sasa kazi imebakia kwako, kazi imebakia kwangu, kazi imebakia kwetu, tujue jinsi kutumia ndimi zetu kwa sababu ya uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni lazima ujue thawabu yako inatoka mbinguni. Ni lazima nijue thawabu yangu inatoka mbinguni, na ni lazima tujue thawabu zetu zinatoka mbinguni juu kwa Mungu aliye wa kweli na aliye mwaminifu na wa haki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
The only way to open any door is to kneel down on your knees na umwambie Mungu, this is what I want. Iwe ni mtu wako mgonjwa ajisikie vizuri, mambo mengi tunaachana nayo, na tunapoduka magoti tunatumia ndimi zetu na tunaambia Mungu, this is what we want upon our people. This is what we want upon every student. This is what I want upon my father. This is what I want upon my mom. Unapopiga magoti yako na unatumia ulimi wako na unaambia Mungu, this is what I want in my business. This is what I want in my children. This is what I want in my life. Hiyo Mungu anatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Our reward comes from God. God himself in heaven. That is where our reward comes. The only way to open any door in your life, in my life, in our life, is going to our knees. On our knees, we can open our mouth and tell God what we want in our personal life, in our children, in our parents, in our schools, in our education. On your knees, use your tongue to tell God what you want. Wanafunzi, mnaweza mkapiga magoti, na ukipiga magoti usijione wewe ni mwanafunzi. Unaambia Mungu, this is what I want in whatever I am pursuing. Nimesema nitakuwa daktari. I want to become a doctor at a given time. I want to become an engineer at a given time. The only way you can open your door to your education, kneeling down on your knees, opening your mouth and telling God what you want as an individual. Pigia Bwana Yesu makofi. So, mlango wote unaonekana umefungwa, unafunguliwa na magoti. Na unapopiga magoti, kuna watu ambao hupiga magoti na mtu anakuwa ni kama aongee. Yaani unapiga magoti na unatumia ulimi wako kumwambia Mungu unataka nini ukiwa juu ya magoti. Ni mtu wako amelemewa na ugonjwa, unamwambia Mungu afungue mlango wa uponyaji, afungue mlango wa ushindi, na katika hiyo hali utauona ushindi. Katika biashara yako, huenda biashara yako inanawiri na ina njia ya kunawiri, lakini shetani amefunga biashara yako. Nenda katika magoti yako, na katika magoti yako organize yourself and tell God what you want to see in that business. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Using your tongue for long life. Using my tongue For long life. Using your tongue for your parents' long life is very important in the age we are in.